Mtazamaji wa Super TV, bendera inapepea ni njano na kijani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuhakikisha kwamba Mtunisia anajuta. Mtunisia kilichomleta kitamrudisha hicho hicho. Niko na memba wa HQ hapa headquarters kuhakikisha kwamba wana headquarters wote ujumbe wao mwamba anaofikisha katika chaneli yako pendwa ya Super TV kuhakikisha kwamba Mtunisia anajuta kweli kweli. Watu wanakwambia leo hawampigi kama ngoma, lakini leo ni migumi tu ambayo itatembea. Bwana, mambo vipi?
Salama salama kabisa.
Freshi.
Shukrani kabisa.
Yanga Feitoto.
Yanga Feitoto Diarra.
Bwana.
Ndio.
Kwa hiyo Diarra anadaka mishale ama vipi?
Diarra anadaka mishare mpaka na upepo. Sio mishare tu, anadaka mpaka na upepo. Iwe mvua, iwe jua. Mtunisia kajichanganya.
Hivi unadhani kwa nini Mtunisia ametua Bongo tangia siku ya Jumapili?
Anaogopa kwa sababu anajua anaokuja kucheza nao sio watu ambao wanawadhania. Kwa hiyo imebidi aje huku azoee. Nasikia alikuwa anafanya mazoezi saa 8 mchana. Anafanya mazoezi saa 8, mechi anacheza saa 10. Hii saa 10 anakufa. Jua la saa 8 na la saa 10 leo ndo linazidi la saa 10. Yeye anajikuta anacheza saa 8, sisi tunamchezesha saa 10 hapa hapa, anafia hapa hapa Taifa.
Kuna mtu katika kombe la dunia 2014 alikula 7, anakwambia ile 7 kuna inajirudia leo katika uwanja wa Mkapa.
Sio kwa Yanga.
Bwana.
Haiwezi kajirudia, sio kwa Yanga. Labda yeye akifungwa afungwe hizo 7. Lakini Yanga tangu imeanzishwa haijawahi kufungwa 7 hata siku moja.
Hivi unaona safu hii pia ushambuliaji Profesa Nabi akianzisha siku ya leo magoli yanaanza kuingia mapema kabisa.
Haijawahi kufungwa 7. Mimi timu yangu naamini wachezaji wangu wote. Wachezaji wangu wote. Hata kama ni Diarra akikaa kiungo, mimi naamini ushindi unapatikana. Wachezaji wote mimi nawaamini.
Wana WhatsApp HQ members wamekutuma nini wafikishie wananchi wenzako?
Kwanza mimi kama memba wa HQ nimekuja hapa kwa ajili ya kuwawakilisha wengine wote walioko mikoani. Najua wanatamani kuwepo hapa, ila kutokana kwamba wapo mbali, wengine na majukumu yaliyo nje ya uwezo wao. Kwa hiyo sisi baadhi ya wana HQ tuliokuja, tunakuja kulisongesha jeshi la HQ. Haifi, itaendelea kuwepo daima, mbele nyuma mwiko. Umoja na mshikamano ndiyo jadi yetu.
Kwa hiyo vibe la leo lipo vipi mwanangu? Maana wengi wanasema hawajaja kuangalia mpira, wamekuja kuvibe.
Leo kwanza kuna siku kuna ukitaka kuangalia mpira kakae kwenye video. Sisi hapa tunakuja kufurahia burudani. Kwenye burudani hakuna kukaa kwa dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Wafunge wao tufunge sisi, lakini sisi tunashangilia tu. Kwanza sasa hivi Yanga matokeo yetu sisi tuna mechi karibia 80. Matokeo yetu sisi ni mawili tu, kutoa sare ama kushinda. Matokeo matatu wanazo timu nyingine huko. Sisi matokeo yetu ni mawili, hao wengine hao kuna kikosi fulani hivi ukijaribu kukiangalia kama kitanda cha 3 kwa 6 vile.
Kuna mtu kala hamsa hapo ujue unaposema hivyo.
Wako wapi? Hamsa wachezaji wapo watano. Watu watano uwanjani. Wala hata kikosi chao wale kama kitanda cha 3 kwa 6. Ukikiangalia hivi unajua kwamba tunalala wote, lakini ukisogelea ni kitanda cha hivi. Simba ni kitanda cha 3 kwa 6. Kwa hiyo hawa ni babeshi.
Sasa leo ni Jumatano, siku ya kazini. Bosi umemwomba jombaje ruhusa ndugu yangu. Alafu ndo ikatokea umepoteza mchezo.
Bwana, kwanza hilo la kupoteza naomba ulitoe. Hilo halipo, la kupoteza hilo halipo. Alafu pia bosi mwenyewe anajua kuna kitu kinaitwa furaha. Mimi nikienda kazini, endapo nikiwa na kinyonge sasa nikafanya kazi yake. Kwa hiyo mimi bosi nimemwaga kistaarabu kabisa, wala hata sina shaka. Naenda kukaa na niona na nashangilia mwanzo mwisho. Mimi sijaja kuwashangilia matukio. Sijui kapigwa chenga, sijui kafanya nini. Mimi hata kama mchezaji anafanya warm up, mimi nashangilia.
Bwana.
Hey!
Mbona kama mna vibe hivi?
Vibe kama lote, vibe kama lote.
Bwana, neno la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans ambao bado wanaendelea kuja uwanjani.
Neno la mwisho, naomba tutambue kwamba hii Yanga kwangu mimi na kwa wengine, Yanga ni kama mama yangu. Mama yangu mimi hata akiwa mgonjwa ni mama yangu. Mama yangu tukilala njaa ni mama yangu. Matokeo yakiwa mabovu ni kama nyumbani sisi tumeshindwa kula. Lengo la baba sio kwamba watoto wote walale njaa, ila anapoenda kutafuta kinachopatikana tunakula hicho hicho. Hatujafungwa sisi hapa, lakini watu walipiga sana kelele. Lakini tumeenda kule mchezo tulioonyesha wao wenyewe mpaka leo hivyo wanajua Yanga ni upi.
Kuna mtu unaambiwa amezaliwa neno lake la kwanza kulitaja Yanga.
Huyo aliyezaliwa neno lake kuitaja Yanga leo ndo katabiri matokeo. Tunashinda kupitia neno Yanga. Umeona ya kwanza hapa kwenye paji la uso nimetanguliza Yanga. Ina maana Yanga ndio inakusanisha akina Diarra, Feitoto, Bangala, Aucho, tutaje yote bana.
Sikutaje yote.
Pressure.
Watazimia watu huko.
Wanatisha manake.
Kwanza kitu kingine, kitu cha pekee, naomba nikupongeze. Naomba nikupongeze kwa ile interview uliyofanya na profesa.
Bwana shukrani.
Ile interview mimi nimesikiliza mwanzo mwisho. Nimetumiwa link na admin, lakini sijaamulia hata kimoja. Lakini naamini ulichokizungumza mpaka yeye anakujibu. Eh bwana, nakupa kongole sana. Hongera sana.
Shukrani sana.
Super TV ni TV ya wanayanga. Mr. Kuku hapa.
Asante sana.
Shukrani.
Yes, mtazamaji wa Super TV, nilikuwa na Mr. Kuku. Vibe ni kubwa kuelekea katika mchezo wa leo. Hii ni Super TV, hakika tunakusogezea Yanga yako.